Kishki TV, nuru ya dini yako.
Na sasa kama ambavyo nilivyokuambia, tunazungumza na watu ambao wapo nyuma ya kamera ya Kishki TV, wale wote ambao wanatufanya wewe uweze kutuona leo katika siku adhimu kabisa. Tunakwenda kuzungumza nao na kutakia kheri ya sikukuu Muislamu ambaye amekuwa ukitufuatilia siku zote. Huyu bwana anaitwa Ramadhan Komaji Shaaban aka almaruf Mcha Mungu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eid Mubarak.
Taqabbalallahu minna minkum.
Umekuwa nyuma ya kamera siku zote, leo sasa upo ndani, upo mbele ya kamera. Unawaambia nini Waislamu?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kuweza kutimiza masiku haya matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeanza salama na tumemaliza salama. Tumshukuru Mungu kumaliza Ramadhani salama, lakini kubwa yale tuliyojifunza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuweze kuyafanyia kazi, sababu Ramadhani ni chuo kwa waumini. Sasa tumejifunza tuliojifunza ndani ya mwezi mtukufu, tumeyafanya heri, tuyatunze. Tusije baada ya Ramadhani tukaanza sasa kutia madoa saumu zetu na funga zetu. Na kuna sita iko mbele yetu, tujitahidi tufunge na sita ili tuwe tumetimiza mwaka mzima kwa mujibu wa mafundisho yetu ya dini ya Kiislamu.
Unajifanya una confidence sana mbele ya kamera. Asante sana, heri ya sikukuu.
Asante, niko vizuri.
Haya sasa tupo na mwingine bana. Huyu anaitwa Yasin Buko, tupo naye hapa nyuma ya kamera. Yasin Buko ukimsikia ndio huyu hapa bana. Ingawa alikuwa anataka kutukimbia kimbia hapa. Mwenzake mmoja amesema yuko vizuri, amejitahidi sana kuongea. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Mbona temeka?
Ah, sitetemeki Sheikh. Ah, nafika vizuri kabisa.
Uko vizuri? Heri ya Eid Mubarak bana.
Takabali minna wa minkum.
Tuambie, Waislamu unawaambia nini? Wa Kishki TV wamekuzoea ukiwa nje, lakini hebu wape walau salamu zako za sikukuu katika siku ya leo.
Wallahi mimi na washauri watu kwamba yale mafunzo ambayo tumeyapata ndani ya mwezi wa Ramadhani basi tuweze kuyaendeleza. Sio kwamba leo imeshafika siku ya Eid basi ndo mambo yetu tena tuanze kuyafufua ambayo yalikuwa hayafai. Kwa hiyo tuendeleze mambo ambayo tulikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuendelee nayo mpaka sasa hivi.
Tunakwenda kwake fundi mitambo mwenyewe, fundi mitambo. Tuambie, Waislamu wanataka kusikia, wamekuzoea nyuma tu siku zote, lakini leo kwa heshima ya sikukuu tuweze kuwaambia kina nani ambao wanatufanya sisi tuweze kung'ara kule nyuma. Gharibu, unawaambia nini Waislamu kuelekea katika sikukuu ya Eid?
Mimi nilikuwa nawaambia kwanza, alhamdulillah rabbil alamina, namshukuru Allah mpaka kuifika hii siku ya leo, kwa sababu si kwa ujanja wetu isipokuwa ni Allah. Pia nilikuwa nawasihi yale ambayo tumeyapitia katika Ramadhani, tumefunga saumu, basi isije ikawa siku ya leo ikaribia saumu yetu yote. Kwa hiyo tufanye mema, na leo ni siku ambayo ya kukithirisha ibada kwa wingi na kufanya takbira kwa wingi. Na kuhusiana na mengine, sisi tunawapenda watazamaji wetu, na kuna mengi yanakuja katika kipindi hichi baada ya Ramadhani, baada ya hii kuisha Ramadhani na leo siku ya Idi, na kuna mambo yanakuja baada ya Dhulhijja. Kuna vitu vingi vizuri vitakuja, ubunifu mzuri utakuja, na pia tunapenda kuwaambia watazamaji wetu watufuatilie katika vipindi vyetu vingine, kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo tumeyaleta sasa hivi. Shukran.
Asante. Internet itakata tena.
Internet sasa hivi haisumbui, sauti haisumbui, na changamoto zote ambazo tulizokuwa tunakutana nazo alhamdulillah tumekuwa tunaweza kuzisolve kwa wakati, na tuna timu kubwa sasa hivi ya media ambayo tunaweza tukafanya kazi nzuri zaidi.
Asante sana Gharibu.
Shukran.
Na sasa tunakwenda kuungana na bwana Omar Nganga. Ukisikia Omar Nganga nyuma ya kamera, mzee wa Ramadhan Quiz pamoja na Street DA'AWA, Masha akimpaisha sana, ndo huyu hapa mzaramu mwenyewe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Tuambie sikukuu leo Eid Mubarak, na umejiandaaje, vipi familia na nini unawaambia Waislamu?
Walillahi alhamdu, kila hatua ni dua tunasema, na kwa kipindi chote ambacho tumeenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka tunakuja kumaliza, dua zetu zote zilikuwa zinaelekeza kwa Allah kwamba tusamee yale ambayo tumeyakosea. Na mpaka sasa kwenye upande wa maandalizi ya kifamilia yangu mimi nimeiandaa kama familia zingine tu zinavyoandaliwa.
Ndio.
Kile nilichojaliwa na Allah basi nimekiandaa kwenye familia, Na kile cha masuala ya zaka na nini nilishaweka pembeni, nimemalizana nacho. Ndio.
Kabla ya kuondoka Omar, Mashi njoo mara moja. Tupo pia na mwana wa Maalim Mashi hapa, mtangazaji mwenza. Mashi, sikukuu imekwendaje kwako na nini unawaambia Waislamu?
Alhamdulillah, siku imeenda vizuri, Allah ametuamsha salama, tuko na siha njema. Kikubwa kwa wale ambao wamesikiliza hutuba imetosha kufahamu, lakini kwa cha nyongeza ni kwamba tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mambo tuliweza kuyaacha kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake ni kwamba kama tumeweza kuyaacha mambo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata baada ya Ramadhani kuendelea kuyaacha tunaweza, kwa sababu ni sisi wenyewe tumeacha. Kuna mambo yalikuwa hatuyafanyi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumejikithirisha kuyafanya. Tumekuwa wakarimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumetoa sana sadaka mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumekuwa na utaratibu wa kusoma Qur'an mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake ni nini? Hayo tunayaweza. Ramadhani imeondoka, iwe ni chuo kwetu, imetufunza yale ambayo tuliyaishi katika hali ambayo hatukuwa nayo kabla.
Naam. Mashi, tumezungumza na watu ambao wako nyuma yetu sisi ya kamera. Umeonaje namna wanavyozungumza?
Kwanza mimi nawapongeza sana kwa sababu sikutarajia, ingawa walikuwa wanatemeka temeka kidogo, lakini mashallah wamejitahidi kuzungumza. Lakini kilichoniacha hoi, walikuwa wanaongea mbele ya kamera kama watu, lakini maneno yao yani walifanya wanaongea kwa heshima, kwa nidhamu. Tuwaambie watazamaji hawa wako hivi. Yaani sijaelewa nidhamu zao, sio wamejikonyata konyata, mimi nimeshangaa. Kwa hiyo almuhimu wameongea vizuri, ingawa mimi naona wametemeka tetemeka, Buko katetemeka, Ng'anga katetemeka, Mcha Mungu katetemeka, wamejikaza.
Sijatetemeka, sijatetemeka.
Hajatetemeka. Mimi nitajua nani hajatetemeka. Tuzungumze na bwana harusi wa kimataifa kabla ya kufunga matangazo yetu katika siku ya leo. Leo ni siku ya furaha bwana. Leo sio siku ya nginga nginga. Leo tunafurahia Waislamu. Omari njoo, Omari, Omari njoo, moment. Mbona mnanikimbia wote? Bado hatujamalizana. Mimi ndo nitawaambia muondoke. Bwana harusi wa kimataifa, mke wa pili ushapata?
Bado sijapata.
Kwa hiyo bado unaendelea kumtafuta?
Bado natafuta.
Na fomu zishatoka tayari. Fomu zishatoka.
Hizi haziwahusu wa mathna mmoja ambao hajapata.
Basi kwa wale ambao hawana wake tunawaachia hizo nafasi hizo za kwenu.
Watu 100 kwa wale ambao hawajapata wake bado hawajaoa.
Khalid, kwa faida tu mtazamaji, zile form Ng'anga ameongea vizuri. Kwa kifupi, huyu Ng'anga, Buko, Shamte, hawa wote wanawake. Kwa hiyo muelewe hivyo. Hamna wake nyie.
Na karibu msahau.
Na Gharibu, yes. Gharibu, Shamte, Buko, Ng'anga, hawa wote wanawake.
Sisi wanawake.
Hawa mna wake.
Sisi wanawake.
Nyinyi wanawake.
Sisi tumeoa, sio wanawake.
Sawa, sawa.
Sisi tumeoa.
Haya bana. Mtazamaji, wakati tukiwa tunamalizia, mimi nataka nikuache na surprise. Mwaka huu umekuwa ni wa surprise kwa Al-Hikma. Surprise ya hija kwa watu 10, lakini pia kumekuwa na surprise ya umra kwa watu 3, kumekuwa na surprise ya ndoa 100 ambazo tunaelekea, na surprise zingine ambazo zimetokea ndani ya surprise hizo. Sasa surprise ya mwisho ni hii hapa. Baina ya Buko na Omar watachagua nani ambaye anafunga kipindi katika siku ya leo.
Atafunga Omar.
Afunge Buko.
Afunge mashi, afunge mashi, afunge mashi, afunge mashi. Afunge mashi. Naam, watazamaji wa Kishki TV, hivyo ndo kama ulivyoona watendaji wa Kishki TV jinsi walivyofurahi na baadhi ya watazamaji waumini wa Kiislamu waliohudhuria katika swala la Eid. Tukiripoti kutoka hapa katika viwanja vya shule ya msingi ya Madenge, mimi ni Omar Ng'anga.
Takbir!
Team Fujo, Team Fujo, Team Fujo, msisahau ku share, kusubscribe na kuweka alama ya notification on.
Timu Fujo msisahau.
Shukrani sana. Bye bye, Eid Mubarak.
Kishki TV, nuru ya dini yako.